Tarehe 23 mwezi huu, zimebaki siku mbili au moja, tuna jambo kubwa kubwa sana la sensa la kuhesabiwa. Naomba nisihi wakulima wenzangu popote mlipo, usiku wa kuamkia siku ya sensa, pale tutakapolala tuache taarifa zetu kamili. Na hii kutakuwa na kipengele pia cha kazi yako ni nini unafanya. Andika wewe ni mkulima. Na hata kama ukiojua ni mkulima wa aina gani, andika. Itaisaidia serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo kuendelea kuendeleza programu nzuri za kuendeleza. Kwa hiyo nawasihi wana Dodoma, Watanzania wote, tarehe 23 tutoe ushirikiano, tuhesabie. Sensa hii sio siasa, sensa ni jukumu letu, sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe. Swala la zabibu, kwanza tu nikupe hali halisi ya sasa hivi ya hatua zilizochukuliwa kutokana na hizo changamoto, kwa sababu tatizo linapotokea lazima tuangalie zile ad hoc decisions za pale pale kwanza ku rescue situation, taharuki itulie. Hivi tunavyoongea jana, mwekezaji ambaye ana viwanda vya juisi, kwa sababu pia serikali iliwaza matumizi makubwa ya zabibu kwa sasa hivi ni kwenye kutengeneza mvinyo, lakini tuna mbadala pia wa ile zabibu kuichakata kuwa juisi ya kawaida. Kwa hiyo tunavyoongea jana amekuja mwekezaji na amenunua shehena na anaendelea Mpunguzi pamoja na wilaya ya Chamwino jimbo la Mvumi kununua zabibu takriban zaidi ya tani 3,000 kutoka kwa wakulima ili kupeleka kwenye ajili ya kuchakata juisi.